Mgumu. Ni mchezo ambao unavikutanisha vilabu viwili ambavyo kila mmoja na historia yake kwenye mashindano haya ya Afrika. Young Africans wana historia ya kufika fainali ya Confederation Cup, lakini TP Englebert Mazembe wao ni mabingwa mara tano wa Champions League. Kwa hiyo unaona ni timu mbili ambazo zina historia yake katika mashindano makubwa ya kimataifa. Na pili ni hizi timu ambazo kwenye kipindi cha karibuni hapa wamekuwa na performance ya sintofahamu sana. Hawajawa na performance nzuri ya kuweza kuwa convinced kiasi kile. Lakini mchezo huu unaweza kuenda kuamua hatma ya mmojawapo kama ataendelea kuwa na matumaini ya kuqualify kwenye next round ama matumaini yao ya kuendelea kubakia kwenye mashindano haya yatakuwa yameishia. Kama Young Africans atapoteza mchezo huu dhidi ya TP Englebert Mazembe, nadhani story ya wao kuwepo kwenye groups ya kufika robo finali msimu huu itakuwa imeishia hapa hapa Benjamin Mkapa. Lakini kama TP Englebert atapoteza mchezo huu pia ni ina maana kwamba hata yeye pia nafasi ya yeye kuweza kufuzu kwenye hatua ya robo finali itakuwa imeishia hapa. Huu ni mchezo mgumu kwa sababu ukiangalia the way TP Mazembe walivyo react kwenye mchezo wa kwanza, jinsi ambavyo walidominate kwenye zone ya midfield, ukimwangalia Zemanga Soze, kuna muda alionekana kama ni bench warmer, lakini alipoingia ndio kiungo ambaye alikuja kuibadilisha rhythm mzima ya TP Mazembe. TP ilitawala sana eneo la katikati, walipiga pasi nyingi sahihi. Oscar Kabwit mikimbio yake iliwapa wakati mgumu sana Young Africans kuna baadhi ya maeneo, lakini mchezo huu TP Mazembe wanapaswa kuwa na tahadhari kwa sababu Young Africans naamini kwamba turning point yao wameipata kwenye michezo ya mwisho waliocheza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, wamecheza vizuri sana, na kitu pekee ambacho nimekiona kwa takriban kwenye mechi ambazo wamecheza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kutoka kwa Young Africans ni jinsi gani ambavyo mwalimu Said RAMOVIC anaenjoy zaidi kucheza direct football. Sio mwalimu ambaye ataenjoy kupiga pasi 6, 7 mpaka 8 kwenda kutengeneza goli lake, lakini kuna muda Yanga watapiga pasi 1, 2, 3 wamefika kwenye lango lako. Lakini TP Mazembe wanapaswa kuwa makini kwenye build up yao ambayo itakuwa inaanzia chini. Kiuhalisia wakiwa wanaanzia build up chini, Yanga wataenda kuwa press kwa nguvu, na kwenda kuwa press kwa nguvu, hii ndio silaha pekee ambayo wanayo Yanga msimu huu. Yanga kwenye michezo iliyopita ya ligi kuu wamenufaika sana na turning over. Kuna nyakati ambazo timu pinzani wanafanya build up ya mpira wakiwa wanataka kutoka chini kwenda kushambulia, lakini Yanga wanaenda kufanya pressing, wakiunasa mpira inakuwa ni shambulizi la hatari. Magoli yao mengi sana yametokana na kupola mipira ambayo wapinzani wanakuwa wanatengeneza mashambulizi. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho TP Mazembe wanapaswa kuwa nacho makini, na katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni uwanja mgumu sana kucheza dhidi ya timu ya Tanzania. Kipindi timu ya Tanzania inapokuwa comfortable, haina mgogoro wowote, ukikutana nao kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, nadhani inakuwa ni mechi ambayo inaweza ikamfikirisha zaidi mwalimu wa TP Mazembe Lamine Ndiaye, kwa sababu Young Africans sasa hivi wapo comfortable, na ukizingatia wachezaji wao muhimu wamerejea. Djigui Diarra, mchezaji ambaye unamhitaji zaidi kwenye mechi ngumu kama hizi, ni mchezaji ambaye unamhitaji aje kukupa performance yake bora kwenye michezo migumu kama hii, kwenye kuongoza ukuta wake. Chadrack Issaka Boka amerejea, mchezo wa mwisho alipata nafasi na akaasisti. Yao Kouassi Attohoula yupo fiti sasa hivi, japokuwa karibuni hapa Kibwana Shomari amekuwa akicheza, na hata hivyo kijana Kibwana Shomari amekuwa ana mwendelezo mzuri wa performance yake kwenye mechi alizocheza. Kwa hiyo ni mchezo mgumu. TP Mazembe wanapaswa kuwaheshimu Young Africans kutokana na Young Africans wanautaka mchezo na wapo katika uwanja wa nyumbani, na siku zote home ground siku zote inakuwa ni advantage. Kwa hiyo Yanga wana advantage kwenye mchezo huu, japokuwa mchezo utakuwa mgumu, lakini sioni namna ambayo TP Mazembe wanaweza kukwepa azma ya kukutana na kipigo kwenye mchezo huu, kwa sababu Young Africans sasa hivi naamini kwamba wapo comfortable na wametulia, hawana papara yoyote kuelekea mchezo huu, japokuwa ni mchezo mgumu, lakini kiuhalisia jinsi ambavyo nimeona TP Mazembe wanavyo react kwenye michezo migumu, wanavyokuwa wanacheza, sidhani kama wanaweza kwenda kuibuka na ushindi katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini wana uwezo kwenda kutoa ushindani mkubwa sana, lakini wasipokuwa makini wanaweza wakadhuriwa kwa idadi kubwa sana ya magoli.
Kauli aliyoitoa kocha mkuu wa TP Mazembe na hodha pia wa TP Mazembe ya kusema kwamba tutawapiga Yanga hapa hapa kwao, lakini wakihitaji fair zaidi itawale katika mchezo huo, na wapo mashabiki pia ambao wamepata nafasi ya kuzungumza wakalizungumza hilo kwamba wanahitaji fair mpira ambao wametamani kuonesha katika ardhi ya Tanzania. Unafikiri itakuwa rahisi namna gani Nation kwa TP Mazembe kuweza kuchukua alama dhidi ya Yanga akiwa Dar es Salaam?
Kama kutakuwa na fairness, hakutokuwa na mazingira ya upendeleo na mpira ukachezwa ndani ya pitch, itakuwa ni mechi ngumu. Na Mazembe alishawahi kushinda uwanja wa Benjamin Mkapa. Nakumbuka ulikuwa ni msimu wa
16.
16.
2015-16. Yanga ilikuwa Confederation.
Kipindi kile Champions michuano hii ilikuwa ni 2016. Kipindi kile michuano ilikuwa inaanza mwezi wa kwanza inaisha 11.
Ilikuwa inaanza wa pili inaisha wa 11 ya Ule mwaka 2016 kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, Yanga walikutana na Mazembe katika uwanja wa Taifa, na Aliyekuwa mfadhili wa klabu ya Yanga na mwenyekiti kipindi hicho Yusufu Manji
Yeah.
Mm.
alikuwa amelipa zile logistics za mashabiki na zile gharama za mchezo.
Ndio. Mm.
Mashabiki wa Yanga waliingia bure uwanjani na Mazembe alishinda bao 1-0.
Ndio. Mm.
Lakini Mazembe pia alishawahi kumfunga Simba katika ule uwanja.
Mm.
Kwa hiyo Mazembe akiwa uwanja wa Taifa, licha ya kufungwa na Yanga msimu wa 2022-23, lakini katika ule uwanja ameshawahi kupata matokeo.
Mm. Ndio.
Na kama mpira utachezwa, ni ufundi ndo utakaoamua mechi. Ni mechi ambayo itakuwa ngumu kwa sababu soka la Afrika sote tunalijua ni soka ambalo linakuwa na mambo mengi sana nje ya uwanja. Unaweza ukawa bora ndani ya uwanja, lakini once umefeli tu nje ya uwanja unaweza ukajikuta unapata matokeo mabaya. Mfano halisi ni kwa upande wa Azam. Azam wanakuwaga na timu nzuri sometimes na wanacheza na timu ambazo wamezizidi fedha, lakini kutokana na Azam hawana uzoefu na ya namna bora ya kuzicheza mechi za kimataifa, wanajikuta wanafanya vibaya. Kwa hiyo ukiangalia jana usiku kulikuwa na ishu ya maneno maneno kati ya Mazembe na Yanga mara baada ya klabu ya Yanga kupeleka basi na Mazembe wakagomea lile basi kupakia wachezaji wao, wakataka lile basi mashabiki wa Mazembe ndo wapande basi ambao limetolewa na Yanga, alafu mabasi yaliokuja na mashabiki wa Mazembe ndo wapande wachezaji wa Mazembe. Kwa hiyo kulikuwa na chokochoko nyingi. Sasa kama hizo chokochoko hazitokuwepo na mpira utachezwa tu ndani ya uwanja, itakuwa ni mechi ngumu. Itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu
Sawa.
Mi nataka nijue ni fair na wewe umezungumza kuhusiana na fair. Kwani kuna dalili yoyote kwamba hawatafanyiwa fairness Mazembe?
dalili sio sana, sio kwa sababu kwa
Lakini zipo unaziona, ukichungulia unaona.
exactly. Yeah, kwa sababu kitendo cha Mazembe kugomea basi walilopewa na klabu ya Yanga ni wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho wamekiona hakiko sawa.
Mm. Mm. Uswahili tu.
Nadhani siku hizi timu nyingi huwa
Ngoja. No.
Yani
No, Al Ahly walishawahi kuja hapa, nadhani ilikuwa ni mchezo wao wa African Football League.
hazikubali basi.
Sawa?
dhidi ya Simba Sports Club.
Walikuja na kila kitu cha kwao, mpaka zile barafu za kupoza joto ambazo
Ndio. Mpaka viazi mbatata kuja navyo.
Mpaka chakula.
mpaka chakula
Ndio viazi hivyo na maharage.
walikuja nacho, kwa sababu mpira wa Afrika huwa una mambo mengi nje ya uwanja. Ndio maana mtu anajiandaa yeye kama yeye. Ukiwa mnyonge unatritiwa vibaya, ukitritiwa vibaya inavuruga saikolojia ya wachezaji wako na pengine ukafanya vibaya kwenye mechi.
Nation. Mpaka unashiriki Champions League, inaweza wewe ni mnyonge kweli?
Yeah.
Yani umesikia Lema?
Au Mazembe wanahofia walichowafanyia Yanga kule, wanajua watu watafanya revenge.
Kitu yani yes, kitu kilichotokea, Mazembe wanaishi kwa hofu kutokana na yale matendo ambayo yametokea katika nchi yao.
Wao walifanya nini?
Kuna mashabiki wa Yanga ambao walidhurika, ambao walifanyiwa vurugu, walinyang'anywa vitu vyao. Hicho ni kitu ambacho wao kama OTP wanahofia, na ndio maana umekuta kumeanza kuwa na maneno kabla hata ya mchezo wenyewe.
Mm.
Na ndio maana wanakuambia tunahitaji fairness, wanajidefend kutokana na kile ambacho walikifanya katika nchi yao.
Mm. Wame? Mm.
Kwa hiyo wanahofia kwamba labda tukija huku na mashabiki wa Yanga wao wanaweza wakariakti wakaamua kufanya vile vitu ambavyo sisi tulivifanya kipindi tupo katika ardhi ya nyumbani kwetu. Lakini kiuhalisia sidhani kama kuna kitu chochote ambacho sio fair ambacho wamefanyiwa. Wameletewa basi, wamekataa, wakacheze mpira.
Basi ubaya ubwela. Huo unaitwa ubaya ubwela huo.
Sawa. Bana, bado tupo katika Sports Venue, zimesalia dakika takriban ni 1 na sekunde kadhaa. Ukifuatilia na mimi naamini wote tunafahamu hapa kwamba baada ya kutokea figisu figisu nyingi sana miaka yapo nyuma katika mechi kama hizi za kombe la shirikisho, lakini pia kombe la klabu bingwa, CHAN ilikuwa hivyo, kombe la mataifa Afrika, wakaona CAF hapana.
Ndio.
Sasa hivi kila timu mwenyeji na mgeni, kila mtu ajitegemee kwa kila kitu, kuanzia usafiri wa kwenda kurudi, hotel ambayo unafika utafikia hoteli gani, basi litakupokea hotel, uwanja wa ndege yani airports, kukupeleka hotel, wewe ndio unatakiwa kuhusika. Ila kama ukiona timu ambayo unakwenda kukutana nayo ina uwezo wa kukusaidia katika hivyo ambavyo nimevisema, basi unaruhusiwa kuzungumza nao. Yaani wewe TP Mazembe kwa mfano, ukaona naenda Dar es Salaam, naweza kusaidiwa na Yanga kimoja kati ya hivi nilivyosema, basi unaweza ukazungumza na Yanga kupitia mwakilishi.
Kanuni. Yeah. Mwakilishi huyu hapa.
Amepatikana mwakilishi? Sawa, tumsikilize.
Alo?
Uta tayari. Sasa leo hii kwa nini tena tunaanza kuona mara gari limepelekwa, mara sio inakuwaje, ama itakuwa Mazembe wameomba kitu kutoka kwa Yanga?
No, kanuni bado inaendelea kusimama vile vile, kwa maana kwamba timu mwenyeji anahitaji kuweza kugharamia, kwa maana kwamba zile logistics zote kwa timu mgeni, kwa maana kwamba wewe unakwenda kutimiza wajibu wako, lakini mgeni akisema kwamba kila nimeshatuma wawakilishi na kila kitu naweza kujisaidia mimi mwenyewe, yeye anaweza kufanya hivyo, lakini wewe unatakiwa kwenda kutimiza majukumu yako ya kikanuni. Kwa hiyo Young Africans kwenye kutuma basi Walikuwa wanakwenda kutimiza majukumu yao
Kwa hiyo hawakuwasiliana manake ama
ya kikanuni, kwa maana ya kwamba basi hili hapa kama mtataka kulitumia sawa, kama hamtataka kulitumia kutokana na mujibu wa kanuni sawa. Wao TP Mazembe wameweza kwenda kukataa kutumia basi. Lakini mimi binafsi kuna vitu ambavyo zamani tulikuwa tunavisikia, tulikuwa tunaviamini, lakini kadri muda unavyozidi kwenda unaanza kuona kwamba hivi vitu zilikuwa story tu au watu walikuwa wanatafuta sababu mara baada ya timu kuto kufanya vizuri. Jambo la kwanza unakwenda kuangalia vilabu vyetu vilivyokuwa na wachezaji ambao tulikuwa nao miaka ile na ushindani wa soka la Afrika jinsi ulivyokuwa. Nazungumza kwa mfano Tanzania tunakwenda kucheza na Ahly, tunasema kwamba timu yetu kutoka Tanzania imefanyiwa figisu dhidi ya klabu kama Ahly, Ahly ambayo ina Mohamed Barakati na Mohamed
Ndio.
Mohamed Aboutrika.
Aboutrika. Kuna wachezaji wengi ambao walikuwa wanapokwenda kwenye michuano ya AFCON wanakwenda kushindana na wakina Didier Drogba, wakina Samuel Eto'o na wanakwenda kushinda mataji. Kwa hiyo unaweza kuona pia sisi quality yetu haikuwa kubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda tunapoteza kwa sababu ya quality, lakini kwa kuwa mechi hazionekani na hivi vitu watu wanakuja wanatuambia bwana tumefanyiwa figisu ndio maana tumekwenda kupoteza mchezo. Lakini binafsi mimi ninachoamini kama tulikuwa tunafanyiwa figisu basi ni kama ambavyo sasa hizi zipo, kwa maana kwamba makosa ya kibinadamu ambayo yalikuwa yanatokea kwa kipindi kile, lakini sio kwa figisu ya kiwango hicho ambacho ilikuwa inakwenda kupelekea timu zetu kuweza kupoteza, kwa maana kwamba tulikuwa hatujawekeza kwa kiwango kikubwa sana kwenye soka letu. Kwa hiyo binafsi leo hii ukisema kwamba timu inafungwa kwa sababu ya figisu, sioni kama ni sababu yenye mashiko. Kwa mfano tuna michuano ya CHAN, tuna michuano ya AFCON. Kuna timu mwenyeji ambayo wanaandaa hayo mashindano. Lakini mara ngapi wenyeji wanakwenda kunufaika na mashindano haya, wao wakiwa na guarantee kila kitu pamoja na serikali kwenda kudhamini kwamba timu fulani Algeria, Morocco, mmekuja kwenye mataifa yetu, mtakaa kwenye hoteli, mtakaa kwenye, tutawasafirisha kupitia mabasi yetu, lakini bado timu yenye ubora ndio ambayo inaweza kwenda kushinda. Msimu uliopita Ivory Coast walikuwa nyumbani wameshinda ubingwa, lakini ni nadra sana kuweza kuona timu mwenyeji kwenye michuano mikubwa labda ya AFCON, CHAN wanakwenda kushinda hayo mataji, na wao kila kitu wanakwenda kukifanya wao.
Lakini Ali, sorry kwa kuingilia hapo, kidogo kuna utofauti.
Yes. Yeah.
Michuano ile inachezwa katika taifa moja unakuta au mataifa mawili, na timu zinazokuja pale unakuta ni nyingi, kila mmoja anakuja labda na hizo figisu zake.
Yes. Ndio. Ndio.
Sasa kila mtu anakuja na namna ambavyo, kwa sababu si hata waamuzi nao wanakuja kutoka mataifa mbalimbali, kwa hiyo unakuta labda figisu zinaanzia huko.
Sasa wewe si ndio mwenyeji kwani Ndio.
Hapa kwenye klabu bingwa na kombe la shirikisho ndio pamekuwa panazungumzwa, kwa sababu lazima uende nchini kwa mtu na lazima aje kwako, na mbaya zaidi ukiona mtu kwako kaja kalazimisha sare ama kachukua alama tatu, ambao Afrika ni ngumu kweli mtu kuchukua alama tatu ugenini.
Sema binafsi ngoja nimalizie alafu unajua moja kati ya vitu ambavyo zamani
Na ngoja kwa hapo hapo mwanzo.
Ni wale wanaofanikiwa na kuchukua makombe na kucheza fainali ni kwamba wanajua kuzicheza hizi mechi. Utazicheza, ngoja nikuulize, utazicheza hizi mechi wakati huna wachezaji bora uwanjani?
Wanajua kuzicheza mechi. No, fact ya kwanza chochote kwenye mpira.
Nation
Kwenye mpira cha kwanza lazima uwe na kikosi kilicho bora na benchi la ufundi bora, sawa?
Ndio.
Alafu cha pili ndio namna ya kuzicheza hizo mechi. Narudi juzi, ngoja.
Ina maana Yanga hawajui kuzicheza hizi mechi.
Mwanzo walikuwa hawajui Yanga.
Sasa hivi wamejua wapi Yanga wanakuwa na alama moja mpaka sasa hivi.
Yanga sasa hivi wameiva bro.
Wameiva na alama moja sasa hivi kwenye kundi.
Ha! Yanga hawajajua sasa hivi kucheza hizi mechi kubwa.
Nakwambia yani Yanga kesho ikibakia hivi ile wanasubiri mpaka jioni jioni. Tunasahau mwaka huu.
Ngoja kwanza, hebu natolea mfano.
Anajua kuzicheza mechi ana alama moja.
Simba kamfunga vipi nani yule? Ile mechi ya 2-1 ile.
Labda unauliza Horoya. Labda kama atakumbusha mambo ya Horoya.
Sio Horoya. Mechi ya 2-1.
Nation, ulikuwa unazungumza namna ambavyo Azam alikuwa na haso na Namungo amefanikiwa.
Yani Azam sio kuaswa, yani kuna vitu Azam tutaongea tu, lakini kiuhalisia Azam hata mngemweka na yule aliyopigwa 8 na Yanga yule, mechi ingekuwa ngumu. The way wanavyo
Kwa nini?
Kwa nini iwe ngumu?
play. Kwa hiyo tunataka kuamini kwamba APR waliwin kwenye figisu kuliko Azam.
Yani angoja kwanza. Kwa nini? Yani kwamba mimi sisemei msimu mmoja.
Yani umesikia?
Hivi unajua
Yani umesikia, ngoja nikwambie kitu, umesikia? Kuna baadhi ya michezo hapo unakuja unamwangalia Azam afu unajiuliza unatikisa kichwa. Misimu miwili mfululizo Azam ya mwisho katika mashindano ya kimataifa. Hebu niambie kafanya nini kwenye uwanja wake wa nyumbani?
Kaka.
Anacheza na Bahil de Kenema, Bahil wanamlazimisha dabo, weka mpira chini tupozeshe mashambulizi kwenye uwanja wako wa nyumbani.
Sasa nakupa hiyo nira.
Kuna mechi ambayo nisikilize, kuna mechi ambayo unaenda kucheza na Simba ambaye anahitaji matokeo kwenye mashindano ya kimataifa. Pressure unaopewa na wachezaji wa Simba na mashabiki kutoka jukwani, wewe mwenyewe unajijua kabisa hapa anacheza kwenye mechi ambayo nina mtihani.
Ali nani Nira? Azam katika ule uwanja wake Chamazi Complex, mechi zote za kimataifa amefungwa mechi moja tu dhidi ya Triangle ya Zimbabwe, tena alifungwa bao 1-0.
Sasa yani
Lakini pale amekwenda Esperance amefungwa, Timu zote kubwa sijui Fesil Kenema zingine zimetoka sare. Azam katika uwanja wake ngoja Chamazi Complex.
Lakini ndo kashai kutolewa sasa. Yaani unashinda pasipo kwenda.
Tutarudi hapo, dakika ni ya 46. Inapaswa pia tumkumbushe msikilizaji zote katika soka letu kwa upande wa vilabu, kama ambavyo TP Mazembe wameonyesha kukataa gari kutoka kwa Yanga.
Kwanza mimi siamini kama TP Mazembe kukataa gari ni figisu. Ila ni mipango yao wenyewe tu, wameamua kuja hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi kusema TP Mazembe kukataa gari ambalo wamepewa na Yanga ni figisu. Isipokuwa ukizungumzia mpira wa Afrika kwa ujumla, figisu zipo. Mimi nafuatilia sana mpira wa Afrika. Ya, kwa hiyo najua vitu vingi, najua maisha mengi. Yaani hata zile timu ambazo mfano kama Al Ahly mara nyingi sana akienda kucheza na Mamelodi Afrika Kusini anapigwa zile mechi. Unajua wanapata tabu sana Al Ahly kutoka hotelini kwao mpaka wanafika kwenye uwanja wa Mamelodi kucheza mechi. Watu wengi wanaweza kawa hawajui hichi kitu, lakini Afrika Kusini kuna kitu kimoja wamekitengeneza. Huwezi kuona mwandishi wa Afrika Kusini ameposti, huwezi kuona video yoyote imepostiwa kwa bwana Al Ahly walikuwa wanafanywa fujo njiani, haipo. Hakuna mtu yoyote atakayeposti.
Kwa hiyo wote wanakuwa kwa upande mmoja.
Wote mmoja, yani wote ni taifa kama taifa, lakini mechi nyingi Mamelodi anampasua Ahly. Achana kuwa anamzidi kwa uwezo na uwanjani, lakini Ahly huwa anachalazwa kuanzia nje ya uwanja. Lakini sasa kuonyesha Mamelodi na quality huwa anaenda hadi kule kule kwake na wakazia.
Yes.
Vile vile mpira wa Afrika figisu zipo kila sehemu, lakini amini kama huna timu ushindi. Amini yani.
Yaani unaweza kuwa na figisu na ukapigwa na figisu zako.
Yes, unaweza kuwa na figisu na figisu zako, mtu anakuja hapo anaziepuka, anakukanda 3-0 anaondoka. Umeona? Kwa hiyo kwenye mpira wa miguu figisu zipo. Hiyo Afrika ni kitu cha kawaida nchi yoyote ile, hasa kwenye nchi za Uarabuni hizi za kaskazini. Yaani ukienda kucheza kule upande wa kaskazini ukategemea kila kitu wakuandalie wewe, wao umeumia. Na ndio maana timu nyingi ambazo zinajua huwa zikienda kwenye ule ukanda huwa zinakuwa zimeshajipanga mapema sana.
Sawa.
Lakini mimi kwa timu zetu za ukanda wetu mimi naamini zina figisu za kawaida sana.
Hazifiki huko.
Kwa sababu hata kama Yanga walienda Kongo walifanywa fujo mashabiki, sio timu.
Yeah.
Ukusikia mashabiki, yani timu ya Yanga wanakwambia bana TP Mazembe tufanye hivi, hapana. Umeona?
Yaani
Isipokuwa utofauti wa sisi labda na nchi za wenzetu, unakuta wenzetu huwa mashabiki wao ni wajeuri sana, lakini sisi mashabiki wa Kitanzania huwa hawawezi kabisa kumfanyia, yes,
Wapole.
Sisi figisu hatuwezi.
hawawezi kabisa kumfanyia.
Walishaona timu gani imefanyia figisu?
Figisu zipo.
Figisu zipo bwana.
Sio kwa kiwango hicho. Figisu za kwenye nani zile?
Unataka tuongee? Oh, unataka tuongee hapa kwa ajili ya mtoto na yangu.
Zinajulikana, zinajulikana. Mimi nakumbuka ndio anaendelea kutafuta mwingine.
Mshindi vipi?
Nakumbuka tu moja, sasa sijui ilikuwa ni figisu. Walikuja Bidvest.
Wale waliocheza na Azam.
Bwana walicheza, walipigishwa mechi saa 9 rafiki yangu. Wale wachezaji walikuwa wanashika magoti.
Walikula gongo.
Wale
6 sijui 7 zile.
Walipigwa 3-0.
Aggregate nadhani ilikuwa 7. Aggregate ilikuwa 7. Maana kule walifungwa 4, walifungwa home and away.
Sasa hapa ilikuja kupigwa jua la saa 9 Dar es Salaam Chamazi.
Pia haipatikani.
Hapatikani.
Afu sema kipindi kile Bidvest
Wa pili pia.
Huyo wa pili.
wangetoaga ile timu yao iliyokuwa inagombea ubingwa, wasingefungwa.
Yes, yeah.
Tafuta watatu.
Si walichezesha watoto kibao kipindi kile.
Wao walikuwa wanawekeza nguvu kubwa kwenye michuano ya ndani kwa kuwa wanaamini yes kwamba
Walikuwa wanataka ligi, wanataka ubingwa wa ligi.
Walikuwa ligi ya nyumbani kwa sababu walikuwa wanaamini.
ligi ya nyumbani ndio ina pesa.
Na walichukua
Yes.
Yeah.
mwaka ule. Afu kipindi kile
Hivi ndio walimchukua mchezaji kutoka Tanzania au ilikuwa ni nyuma? Nani alikuwa? Ni Niza ama ni nani?
Bidvest
Alicheza nani? Kwa mchezaji?
ndio amecheza Bongo pale.
Wewe usifananishe na Yanga.
Wewe unasema Super Sport amecheza Matola.
Yanga usiseme Yanga walienda kumchukua mchezaji wa timu iliyoshuka daraja.
Chana na Super Sports wanatoka.
Hii si juzi kati ile ilikuwa.
Juzi.
Skudu Makudubela
Unajua zile
Yanga wameenda kuchukua mchezaji wa timu ambayo imeshuka daraja.
Bana,
unajua Afrika
hawapatikani.
wakilisha hapa.
Kusini zile klabu hadi kafu iliingilia. Iliwaambia sasa nyinyi kama mtaki kucheza mashindano ya klabu huko, bakini huko kwa kwenu.
Sawa, bado tupo katika Sports Venue mwana michezo kama ilivyokuwa kule Kongo.
Hata timu ya taifa isicheze. Inawezekana kabisa.
Inawezekana?
Na hata Yanga akiingia kichwa kichwa na matokeo mfukoni, anaweza kufa hii mechi. Yeah, kwa sababu ni timu ambazo zinafahamiana. Yaani TP Mazembe anaifahamu vizuri sana Yanga. Na Yanga anaifahamu vizuri sana Yanga. Kwa hiyo kama TP Mazembe anaweza, kama Yanga anaweza kumfunga TP Mazembe Lubumbashi, kwa nini Yanga asiwezi kufungwa hapa na TP Mazembe?
TP Mazembe.
Ndio maana nimekwambiaje, Yanga kama ataingia na matokeo mfukoni kuamini kwamba sisi hawa tuliwafunga 3-1 2023. Katika huu mchezo wa kesho mimi nauona una picha tofauti sana. Yanga akiingia na matokeo mfukoni, akiingia kichwa kichwa katika huu mchezo, akienda kujilipua moja kwa moja kamili bwana hawa TP Mazembe wanyonge. Yanga kesho anakufa lupaso na mwisho wa siku tunaweza kusema ninge.
Ndio.
Yeah.
Sawa, basi kabla tuendelea kuangalia magumashi ambayo yanafanyika, figisu ambazo zinafanyika, tuwakumbushe kwa mara ya mwisho kabla ya kwenda kuchezesha draw yetu ile ya shilingi 150,000.
Na huu ndio muda wa kutoa pesa, lakini kwa upendo.
Haya, tuambie namna ambavyo unaotazama mchezo.
Unajua kwanza zinakutana timu mbili ambao wakati michuano hii inapangwa walikuwa wanaonekana watakuwa wababe wa kundi, lakini hadi sasa hizi ni vibonde wa kundi. Yanga na mwenzake TP Mazembe kwenye ile kundi ndio vibonde, wanyonge wawili. Ukiangalia Yanga katika mechi tatu zilizopita ameruhusu mabao matatu, ameruhusu mabao matano. TP Mazembe kwenye mechi tatu zilizopita ameruhusu mabao matatu. Umeona? Wakati huo huo Yanga anashika mkia kwenye ile kundi ana alama moja. TP Mazembe anashika nafasi ya pili kutoka mkiani.
Ya tatu yani.
Maana yes, ina nafasi ya tatu kutoka mkiani, ina maana ana alama ngapi? Ana alama mbili. Sasa hii ni mechi ya kutafuta mnyonge wa kundi ni nani? Mechi ya kwanza ya kutafuta mnyonge wa kundi walivyokutana Lubumbashi ilisha 1-1. Umeona? Maanake wakawa wamevimbiana wote. Sasa hii mechi ya Dar es Salaam inakuja kuamua ni nani mnyonge wa kundi. Ina maana Yanga akishinda, TP Mazembe anakuwa mnyonge wa hili kundi. Kwa sababu kama Yanga atashinda kesho atafikisha alama 4.
Yeah.
Umeona? Atasogea juu, atakuwa anaangalia matokeo ya nani? Ya Al Hilal na MC Alger.
Na MC.
Wakati Mazembe naye akishinda atafikisha alama 5, na maana kama MC Alger akapigwa kesho, Mazembe akashinda.
Kesho kutwa wao wanacheza.
Yes, wanacheza kesho kutwa. Ina maana kama atashinda, manake atakuwa na alama 5.
Ya MC.
Sasa ndio ugumu wa mchezo unakuja hapa. Hii mechi sio watu kama wanavyofikiria huku nje ya uwanja, wanafikiria bana labda mechi rahisi sio kwa Yanga, sio rahisi kwa fulani. Hii mechi sio nyepesi kwa sababu hata TP Mazembe hii mechi kwake kama anafanya vizuri ama hata akipata alama moja tu katika hii mechi itaendelea kumsaidia kwa sababu atafikisha alama 3. Itategemea matokeo ya nani? Ya yule mpinzani wake MC Alger atapata matokeo gani katika mchezo wake wa usiku.
MC.
Na ndio maana mimi hii naiona mechi ngumu zaidi. Kwa sababu gani? Hizi timu kwanza zinatokea ukanda mmoja. Kongo na Tanzania ni sawa. Tabia za Kongo na Tanzania ni sawa. Leo hii tumeshaona timu, unakuta mfano timu ya taifa labda inaenda Kongo inapata sare, wanakuja hapa wanatufunga.
Yeah.
Ina maana kama hicho kitu wanaweza kufanya hivyo timu ya taifa, hata TP Mazembe ama klabu yoyote ya Kongo ikija kwenye ubora ule ule, ikiwa na siku nzuri kazini, inaweza kushinda hapa. Ndio maana nasemaje, hii ni mechi ya vibonde wawili ambao wanakutana kwenye yani kesho kutafuta mnyonge mmoja.
Eh? Ah.
Yani huo ndio ukweli kwenye hili kundi. Tangu michuano hii inaanza, TP Mazembe na Yanga ndio vibonde ya kundi. Yani sio utakuja unibishe kwa kipi, lakini ukiangalia MC Alger anavyocheza, ukiangalia mbabe wa kundi El Hilal anavyocheza, huoni kama hawa wanaweza kumfikia.
Ndio.
Ndio maana
Unaona kuna unaiona ni ya namna gani ya Yanga dhidi ya TP Mazembe?
kabla sijaongea kwanza, mwanasheria wangu Rehema nangu iko pia vipi, watu wananishambulia huko.
Twende nayo hiyo mwanangu. Hiyo twende nayo hiyo.
Hapo hiyo nishamuona nao mchezaji wa Yanga hiyo.
Mpaka timu zetu zitakapoingia. Umesikia Mwayombo?
Nishamuona nao mchezaji wa Yanga hiyo.
Kwa mchezaji wa Yanga
Nao nayo.
Mwayombo.
basi
Mpaka tuhakikishe timu zote zitakapoingia hatua ya robo finali tutaacha kuvaa hiyo kofia.
jamani, hii kofia siachi kuvaa hadi timu zote ziende robo finali.
Hivi mbona kana kusikia kwa mbali ama ni mimi tu ndo nakusikia kwa mbali?
Mimi pia hiyo mic kama vile
Haiko, haijakaa sawa.
Ngoja kwanza.
kama vile iweke inyanyue kidogo
Serious.
Aha. Hapa
Umo unakuja kuja umo.
ama kuna zengwe.
Lakini bado haiko sawa. Hivi imekaa hapo unaporuhusiwa kuongelea kweli hapo?
Sahi kabisa ni ile ile.
Ni sahihi. Ni wewe tu mzee fundi mitambo.
Mimi tena?
Ni mitambo mimi. Lakini si buzi ndio imewaka hii.
Si level.
Pandishie tu tumsikie vizuri.
Hebu tupandishe hapo.
Hebu ongea.
Unanisikia?
Hapo unyama.
Wewe inabidi ya kwako ipande zaidi.
Unyama. Na kofia yangu inaonekana vizuri.
Na usiivue mpaka timu zetu ziingie hatua ya robo finali.
Na aliandika kwamba hiyo kofia ndio Yanga itafanya wachukue
Ubingwa wa CAF Champions League.
Ubingwa safi.
Hii kofia.